Pata mfululizo wa habari ya vita vya ndani ndani ya nyumba ya Daudi. Jambo likatokea katika nyumba ya Daudi linalofanana na hilo hilo lililotokea katika nyumba ya Yakobo, lakini sasa hili linafanyikia ndani. Sema ndani. Sema ndani. Sema ndani. Usifanye vita vya ndani, sio mchezo. Mlango wa 13 wa Samueli wa pili tunapata kisa cha vita vya ndani kama vile vile. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua. Yaani akaugua kwa sababu alimpenda huyu dada yake Absalom. Na hawa ni watoto wa baba mmoja. Akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama, nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipikie mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Kumbe ni hila. Hila, anamdanganya akambake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mkate miwili machoni pangu, nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani mwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akaitwaa kaango, akasongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Kumbe hana haja na chakula, ana hila moyoni. Basi Tamari akakitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata. Akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yule binti na nguvu akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia. Sikiliza vizuri, sikiliza, huyu Amnoni anambaka, alafu baada ya kumbaka Biblia inasema akamchukia. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyochukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa anamdanganya nayo kwamba nakupenda. Amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Akamfukuza. Naye akamwambia, sivyo kaka yangu, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko Yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamuita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa nguo zake huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo watumishi wake wakamleta nje, akafunga mlango nyuma yake, akamfungia yule kijana ndani. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akararua hiyo kanzu ndefu aliyoivaa, akaweka mikono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. 20. Huyo Absalom nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalom. Na mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo yote alikasirika sana. Ila Absalom hakusema na Amnoni kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Amina. Hapa tunapata picha ya jambo linalofanana na jambo la nyumbani mwa Yakobo. Jambo la nyumbani mwa Yakobo lilitatuliwa ndani ya siku mbili likaisha. Lakini hiyo ilikuwa ni vita vya nje. Walara balebo. Hii ikatokea ndani ya nyumba ya Daudi mwenyewe, familia ya ndugu kwa ndugu, wakaanza kuchokozana. Mmoja akambaka dada wa mwingine, uchungu ukatungika. Tuendelee kusoma, mtanisamehe nitakuwa na maandiko mengi kidogo, lakini nataka nikujengee ufahamu ili ujipambanue. Unapigana vita gani? Kalara balimarita. Unapigana na vita vya nje au vya ndani? Usije ukakata tamaa kwamba mbona vita vyangu haviishi, kumbe ni vya ndani. Vita vya ndani vinahitaji muda na Mungu, maana muamuzi wa vita vya ndani ni Mungu. Hata msiposema amina, mimi nasema amina. Kule nje Mungu alimtumia Daudi kwa jiwe moja tu akamuua Goliath, aibu ikatoka. Lakini Sauli alipomwinukia Daudi, miaka 40 ya mateso. Mstari wa 23, ikawa baada ya miaka miwili mizima baada ya Tamari kubakwa, huyu jamaa akajifanya ametulia miaka mingapi? Sema miwili. Sema miaka miwili. Wanakaa kwenye boma moja watoto wa Daudi. Na huyu jamaa kuna kitu kimefichika, nataka nikuonyeshe. Mwanzoni nilifikiri sana kama Absalom ndio mtoto wa kwanza wa Daudi. Hakuwa mtoto wa kwanza wa Daudi. Hakuwa mtoto wa kwanza wa Daudi. Hii unaweza ukapata picha katika Samuel wa pili mlango wa 3. Unaweza ukapata pale kwa kifupi ukachungulia pale ukaona huyu Absalom alikuwa mtoto wa ngapi wa Daudi. Sikiliza mstari wa pili, anasema naye Daudi akazaliwa wana huko Hebron. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ni Amnoni na wa Ahinoamu wa Yezreeli, na wa pili wake alikuwa ni Daniel mwana wa Abigaili, mtoto wa pili wa Daudi. Lakini na watatu ni Absalom mwana wa Maaka. Kwa hiyo Absalom ni mtoto wa ngapi? Watatu. Na huyu Amnoni kwa sheria za Kiyahudi ilikuwa baada ya ufalme wa Daudi kukoma, ambaye angepokea ufalme ni Amnoni. Na Amnoni Mziki wa vita unaanzia hapo baada ya miaka miwili.
Baada ya miaka miwili
Kawa baada ya miaka miwili 23, Absalom
Absalom alikuwa na wenye kukata manyoya kondoo huko Baal
Hasori uliopo upande wa Efraim, naye akaalika wote wa mfalme.
upande wa Absalom akawaalika wana wote.
Absalom akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi. Sasa historia ukisoma kile kifungu ukaenda mpaka kule 32,
Absalom
akamwendea baba yake kwa hila ili aombe awakaribishe kwenye sherehe, na plani yake Daudi angeenda kwenye ile sherehe angemuua Daudi, lakini angemuua na Amnoni. Daudi kwa sababu ana ufahamu mwingi akajaribu kumdhibiti Absalom kwamba mwanangu, tusiende wala tusikuelemee, lakini Absalom akashawishi sana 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 mpaka akamzidi Daudi. Daudi akamwambia basi wenda na ndugu zako. Akamwomba aende na Amnoni. Akamwambia Daudi, nipe ndugu yangu Amnoni. Kumbe wakati wakitoka akawaambia watumishi wake, mkishaona Amnoni amefurahia sherehe, mpigeni afe. Mungu atusaidie sana. Imeandikwa pale kwenye hiki kifungu nilichokuwa nakisoma. Mfalme akamwambia 25, Absalom, sivyo mwanangu, tusiende sote, tusije tukakuelemea. Akamsihi sana asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom kwamba huji na kusihi, mwache ndugu yangu Amnoni aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalom akamsihi sana, naye akamwacha Amnoni na wana wote wa mfalme wakaenda. Kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni, pigeni, enda Amnoni, ndipo muueni, msiogope, si mimi ninayewaamuru? Iweni hodari, iweni na ujasiri. Akawatia moyo vita vya ndani. Basi watumishi wa Absalom wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalom. Ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumbani kwake, wakakimbia. Ikawa walipokuwa njiani, habari zikamwasilia Daudi kusema, Absalom amewaua wana wote wa mfalme, wala hata mmoja wao hakusalia. Ndipo mfalme akainuka akararua nguo zake, akalala chini, nao watumishi wake wote wakasimama karibu naye na nguo zao zimeraruliwa. Sikiliza yule jamaa aliyeleta ushauri wa kubaka. Mungu atusaidie sana. Si kuna mtu anakuja kukushauri upigane na ndugu? Mwepuke. Mwepuke. Yule yule anatoa ushauri. Akajibu Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi akasema, asizani bwana wangu ya kwamba ameuawa vijana wote wa mfalme, maana ndiye Amnoni peke yake aliyekufa. Yakini haya yamekusudiwa kwa kinywa chake Absalom tangu siku ile alipomtenza, alipombaka dada yake kwa nguvu. Hapo ikakatika.
miaka miwili
Baada ya hapo Absalom akakimbilia kijiji kingine, akaenda Geshuri, kijiji cha Geshuri, akajificha kule.
akakimbia, akakimbilia
Kule Geshuri mitatu, sema
akajificha miaka 3.
nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia. Sikiliza vizuri, sikiliza, huyu Amnoni anambaka, alafu baada ya kumbaka Biblia inasema akamchukia. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyochukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa anamdanganya nayo kwamba nakupenda. Amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Akamfukuza. Naye akamwambia, sivyo kaka yangu, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamuita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa nguo zake huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo watumishi wake wakamleta nje, akafunga mlango nyuma yake, akamfungia yule kijana ndani.
Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akararua hiyo kanzu ndefu aliyoivaa, akaweka mikono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. 20. Huyo Absalom nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalom. Na mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo yote alikasirika sana. Ila Absalom hakusema na Amnoni kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Amina. Hapa tunapata picha ya jambo linalofanana na jambo la nyumbani mwa Yakobo. Jambo la nyumbani mwa Yakobo lilitatuliwa ndani ya siku mbili likaisha, lakini hiyo ilikuwa ni vita vya nje. Walara balebo. Hii ikatokea ndani ya nyumba ya Daudi mwenyewe, familia ya ndugu kwa ndugu, wakaanza kuchokozana, mmoja akambaka dada wa mwingine, uchungu ukatungika. Tuendelee kusoma, mtanisamehe, nitakuwa na maandiko mengi kidogo, lakini nataka nikujengee ufahamu ili ujipambanue. Unapigana vita gani? Kalara balimarita, unapigana na vita vya nje au vya ndani? Usije ukakata tamaa kwamba mbona vita vyangu haviishi, kumbe ni vya ndani. Vita vya ndani vinahitaji muda na Mungu, maana muamuzi wa vita vya ndani ni Mungu. Hata msiposema amina, mimi nasema amina. Kule nje Mungu alimtumia Daudi kwa jiwe moja tu akamuua Goliath, aibu ikatoka. Lakini Sauli alipomwinukia Daudi, miaka 40 ya mateso. Mstari wa 23, ikawa baada ya miaka miwili mizima baada ya Tamari kubakwa, huyu jamaa akajifanya ametulia miaka mingapi? Sema miwili. Sema miaka miwili. Wanakaa kwenye boma moja watoto wa Daudi. Na huyu jamaa kuna kitu kimefichika, nataka nikuonyeshe. Mwanzoni nilifikiri sana kama Absalom ndio mtoto wa kwanza wa Daudi. Hakuwa mtoto wa kwanza wa Daudi. Hakuwa mtoto wa kwanza wa Daudi. Hii unaweza ukapata picha katika Samuel wa pili mlango wa 3. Unaweza ukapata pale kwa kifupi ukachungulia pale ukaona huyu Absalom alikuwa mtoto wa ngapi wa Daudi. Sikiliza mstari wa pili, anasema naye Daudi akazaliwa wana huko Hebron. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ni Amnoni na wa Ahinoamu wa Yezreeli, na wa pili wake alikuwa ni Daniel mwana wa Abigaili, mtoto wa pili wa Daudi. Lakini na watatu ni Absalom mwana wa Maaka. Kwa hiyo Absalom ni mtoto wa ngapi? Watatu. Na huyu Amnoni kwa sheria za Kiyahudi ilikuwa baada ya ufalme wa Daudi kukoma, ambaye angepokea ufalme ni Amnoni. Na Amnoni tunaweza tukamfananisha na Esau. Esau ndiye alikuwa mrithi wa kiti cha Isaka. Yeye ndiye angeendeleza ule uzao. Leo tungeweza kusema Mungu wa Ibrahim, na Esau, tusingesema Yakobo.
Isaka
Lakini Yakobo akashindwa kushinda njaa, akauza uzao wake wa uzaliwa wa kwanza kwa kutamani chakula kimoja. Tukirudi kwa Daudi, baada ya Daudi ambaye angepokea ufalme ni Amnoni. Lakini Amnoni akashindwa kwenda kupokea ufalme kwa kushindwa kudhibiti tamaa zake za mwili za muda. Akaruhusu ushawishi, tena anatumia akili ya baba Akambaka dada yake. Sasa sikiliza, mziki wa vita unaanzia hapo.
Sikilizia baada ya miaka miwili.
Baada ya miaka miwili, kawa baada ya miaka miwili 23, Absalom
Absalom alikuwa na wenye kukata manyoya kondoo huko
Hasori uliopo Efraim, naye akawaalika wote wa mfalme.
upande wa Absalom akawaalika wana wote.
Absalom akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi.
Absalom
Sasa historia ukisoma kile kifungu ukaenda mpaka kule 32,
Absalom
akamwendea baba yake kwa hila ili aombe awakaribishe kwenye sherehe, na plani yake Daudi angeenda kwenye ile sherehe angemuua Daudi, lakini angemuua na Amnoni. Daudi kwa sababu ana ufahamu mwingi akajaribu kumdhibiti Absalom kwamba mwanangu, tusiende wala tusikuelemee, lakini Absalom akashawishi sana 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 mpaka akamzidi Daudi. Daudi akamwambia basi wenda na ndugu zako. Akamwomba aende na Amnoni. Akamwambia Daudi, nipe ndugu yangu Amnoni. Kumbe wakati wakitoka akawaambia watumishi wake, mkishaona Amnoni amefurahia sherehe, mpigeni afe. Mungu atusaidie sana. Imeandikwa pale kwenye hiki kifungu nilichokuwa nakisoma. Mfalme akamwambia 25, Absalom, sivyo mwanangu, tusiende sote, tusije tukakuelemea. Akamsihi sana asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom kwamba huji na kusihi, mwache ndugu yangu Amnoni aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalom akamsihi sana, naye akamwacha Amnoni na wana wote wa mfalme wakaenda. Kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni, pigeni, enda Amnoni, ndipo muueni, msiogope, si mimi ninayewaamuru. Iweni hodari, iweni na ujasiri. Akawatia moyo vita vya ndani. Basi watumishi wa Absalom wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalom. Ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumbani kwake, wakakimbia. Ikawa walipokuwa njiani, habari zikamwasilia Daudi kusema, Absalom amewaua wana wote wa mfalme, wala hata mmoja wao hakusalia. Ndipo mfalme akainuka akararua nguo zake, akalala chini, nao watumishi wake wote wakasimama karibu naye na nguo zao zimeraruliwa. Sikiliza yule jamaa aliyeleta ushauri wa kubaka. Mungu atusaidie sana. Si kuna mtu anakuja kukushauri upigane na ndugu? Mwepuke. Mwepuke. Yule yule anatoa ushauri. Akajibu Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi akasema, asizani bwana wangu ya kwamba ameuawa vijana wote wa mfalme, maana ndiye Amnoni peke yake aliyekufa. Yamkini haya yamekusudiwa kwa kinywa chake Absalom tangu siku ile alipomtenza, alipombaka dada yake kwa nguvu. Hapo ikakatika.
miaka miwili
Baada ya hapo Absalom akakimbilia kijiji kingine, akaenda Geshuri, kijiji cha Geshuri, akajificha kule.
akakimbia, kakimbilia
Kule Geshuri mitatu.
akajificha miaka
Sema mitatu. Kimbia Geshuri akakaa huko miaka mitatu. Mfalme Daudi akatamani kutoka kwenda kumwendea Absalom kwa kuwa ametulizwa kwa habari ya Amnoni, kwa maana amekufa. Watu wakambembeleza Daudi mpaka akafarijika, akasema basi amemuua, lakini bora arudi. Kumbe yule jamaa hajaacha vita. Kisoma 14 kuna kahadisi kadogo pale. Yoab akamwendea mwanamke mmoja akamgeuza, akampa maneno aingie kwa Daudi. Nenda kasome mlango wa 14 wote, ili amshawishi Daudi akubali Absalom arudi. Baadaye Absalom akaenda akarudi. Twende 28, na rukaruka maandiko yale, tuangalie 28 uone nini kinatokea. Absalom akakaa miaka miwili baada ya kurudi. Sasa amerudi Israeli baada ya miaka mitatu.
Anasema Absalom akakaa miaka miwili mizima katika Yerusalemu asimuone uso mfalme. Tulikuwa na miaka mingapi? Sema mitano. Sema mitano. Unajumlisha mingapi? Inakuwa ngapi? 7. Vita vya ndani vinafukuta tu, vimeanzishwa na mtu mmoja kienyeji, vinaendelea tu. Absalom akakaa miaka miwili mizima katika Yerusalemu asimuone uso mfalme. Ndipo Absalom akatuma kumuita Yoab ampeleke kwa mfalme, lakini yeye akakataa kumjia. Akatuma tena mara ya pili, lakini akakataa kuja. Kwa hiyo akawaambia watumishi wake, tazameni shamba la Yoab liko karibu na shamba langu, naye ana shairi, ana ngano huko. Nendeni mkalitie moto, kachome hiyo shamba. Basi watumishi wa Absalom wakalitia moto lile shamba. Sasa wewe fikiria, huyu mtu ana ugomvi na Yoab aliyeingia kwa Daudi kumshawishi Daudi alegeze moyo